Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Na tunaendelea na darasa letu la sifa na tabia katika herufi yako ya mwanzo. Ikiwa sasa tuko kwenye herufi V, mwanaume. V kama vaa, V kama V yenyewe kama Vincent, zote hizo ni herufi V. Nyota namba 10, sayari ya udongo, nyota ya mbuzi. Ni moja katika watu ambao huwa hawawi na magonjwa makubwa sana kipindi cha utoto, na ni moja katika watu ambao wanajaliwa sana akili na uelewa, hasa katika umri wao mdogo wanapokuwa mashuleni. Vijana hawa wanakuwa ni vijana pendwa sana na wanapendeka katika wanawake na wanaume, hasa wakiwa na umri mdogo, kulingana na akili zao na mionekano yao. Hali hii inakwenda mpaka kufika umri wa miaka 15 kwenda juu mpaka 20, 21. Ni wakati ambao yeye anakuwa ni kuonyesha, anaonyesha uwezo mkubwa sana wa kiakili, iwe shuleni, iwe mtaani, iwe kwenye shughuli zake, iwe kwa wazazi wake, ataonyesha akili kubwa sana. Kumbuka hii ni nyota namba 10, nyota ya mbuzi, sayari ya udongo, ambayo inafanana sana na herufi J, kwa sababu ndo wako kwenye nyota moja na sayari moja. Ni watawala na ni viongozi. Wana uwezo mzuri wa kutawala na wana uwezo mzuri wa kuongoza, na ni watu waliojaliwa mali na utajiri. Bahati mbaya kidogo, herufi hii V ni moja katika nyota ambayo huwa inalogwa sana. Katika herufi J na V ni kitu kimoja, lakini V huwa iko sana kwenye kulogwa. Mtoto au mtoto wa kiume ambaye anaanza na herufi V, kulingana na kuonesha uwezo wake mkubwa wa kiakili, awezekana kuanzia kijana mdogo sana akaanza kutupia mambo mengi ya kichawi, ambayo huenda akatupiwa majini ya ulevi, akawa mlevi sana ili kupoteza tumaini lake, kwa sababu ni mtu mwenye bahati katika chochote ambacho anafanya, iwe biashara au kazi, iwe shule. Yaani ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia utawala. So unajua kama mtu amepewa utawala, chochote ambacho anafanya atakifanya kwa hali bora, hali ya juu, na kufanya watu wakipokee, wakubaliane naye. Asa hali hiyo inaweza kumfanya yeye akawa akalogwa sana. Na akilogwa sana anaweza kutupiwa majini ya ulevi. Yale majini ya ulevi yanaweza akaanza kuwa mlevi ili kupoteza ndoto zake. Ila Mwenyezi Mungu akimnusuru katika hili, anaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, anaweza kuwa mwanasiasa, anaweza kuwa hakimu, anaweza kukaa kwenye nafasi yoyote ile unayoifahamu wewe duniani na akafanya vizuri sana kulingana na mifumo yao ya kiakili. Hawa ni viongozi wetu, hakuna ubishi. Sayari hii ya udongo itakuwa mbaya kama atapata mwanamke mwenye nyota adui na yeye. Hii itakuwa mbaya kidogo, kwa sababu kama atapata mwanamke mwenye nyota adui na yeye, changamoto zitakuwa kubwa sana katika mifumo yake ya kimaisha, kwa sababu hawa watu wana akili sana, lakini wana hasira kali. Akikasirika mpaka kichwa kinamuuma. Ni mmoja ambao wanakubalika na kupendwa, lakini wana uwezo mdogo katika tendo la ndoa. Uwezo huu mdogo unaweza kumjia kuanzia umri wa miaka 25 kupanda juu. Hii pia inafanya imuongezee hasira na wivu kuwa mkali sana. Bahati ya kimaisha anayo kubwa kuanzia umri wake mdogo. Bahati hii ya kimaisha inaweza kwenda mpaka umri wa miaka 28 na 30 ikakomaa sana kabla hata kufika miaka 31, 32 mpaka 35 kama ilivyokuwa kwa wengine. Lakini yeye sana miaka 30 anaweza kuharibikiwa sana mipango yake ya kimaisha. Kuanzia 28 ni miaka mitatu, miwili tuseme wastani. 28, 30, 28, 29, 30, mitatu. Miaka hii anaweza kuteseka mno. Anaweza kuyumba sana kiuchumi. Anaweza kufilisika mali zake. Ni kwa sababu ni umri mkubwa wa changamoto kwake. Kumbuka V na J inafanana kila kitu. Ni nyota moja, nyota ya mbuzi, sayari ya udongo, nyota namba 10. Kama ulivyoona kwenye J, ni vitu vingi ambavyo viko kwenye V. Vinatofautiana vichache sana. Sasa katika kipindi hichi pia anahitaji kuwa makini, maanake anaweza kupoteza uhai kulingana na mazito ambayo yatampata. Anahitaji kuwa na moyo mgumu wa kuyahimili yale mazito.
Maana yake anapokosa moyo mgumu wa kuyahimili yale mazito, linakuwa ni tatizo kidogo kwenye maisha yake. Akiweza kuyahimili anaweza kuvuka huu mwaka 30 na akaenda 31, 32, atakuwa na kidogo haueni. Na ili atengeneze maisha yawe mazuri, anahitaji kuwa na mwanamke kabla kufahamu jina lake, nyota ya mwanamke. Lakini tunasema mwanamke anafaa zaidi awe na katika sayari yake, lakini yule mwanamke amzidi umri, yeye awe na umri wa chini, mkewe awe na umri wa juu, kwa sababu hawa ni viongozi. Kwa anahitaji kuwa na mwanamke mwenye akili, so alomzidi umri atakuwa amemzidi pia uwezo wake wa kiakili, kwa wataenda sawa yani. Kama itakuwa bahati mbaya na akachukua mwanamke ambaye umri wake yuko chini ya yeye, yani yeye anakuwa mkubwa, mwanamke mwenye umri mdogo, hiyo inakuwa tatizo zaidi. Na itakuwa mbaya tena katika umri wa miaka 35, kwa sababu kuanzia 35 mpaka 45 kuna wakati itafika kipindi ambacho kama, na hasa kipindi hiki kama alikuwa anadumu na mke huyu mmoja, labda wako sawa kimiaka au yuko chini yule mwanamke na yeye yuko juu kimiaka, yani umri, heji mnasema wenyewe, kwamba hali hiyo inaweza kuwa hatari zaidi, kwa sababu kuna siku atataka kumwingilia mkewe alafu atashindwa, atakuwa na pressure, wasiwasi itamjaa sana, itashindwa kumwamsha mzee baba Asman Juma. Kuamka Asman Juma atashindwa, au ataamka lakini atalala. Pressure kwake itakuwa kubwa, wasiwasi itapanda na kujiuliza nini kimetokea. Samahani kidogo. Baada ya pale, kama atakwenda hospitali, akiwapa maelezo madaktari, wata focus kwenye kuangalia kwenye moyo, na manake maelezo yake atakayoyatoa yatasababishwa wao wamchunguze moyo wake, na inawezekana kwa asilimia karibia 75 wakasema moyo wake una shida. Wakisema moyo una shida, basi itakuwa tatizo lingine ambapo pia atalipokea pale, ambalo pia litaendelea kushtua mfumo wake wa moyo. Mwenyezi Mungu atamrudisha sawa katika tendo la ndoa, lakini hali hii ya moyo akiipokea hospitali itakuwa tatizo katika mfumo wake wa kimaisha, na ataanza kuingiza tatizo la kimaisha katika matatizo ya moyo. Hii inatokea kuanzia miaka 35 mpaka 45. Hatari yake ni kutumia mke mmoja katika ndoa. Na kwa nini inatokea hiki kitu? Kinatokea hiki kitu kulingana na uwezo wao kukubalika na kupendwa na kuheshimiwa. Kwa hiyo ndio kitu hiki kinafanya Mungu kama anawakabidhi hiki kitu. Sayari hii ya udongo tunasema ni vizuri awe na mwanamke aliyemzidi umri, lakini awe wa nyota yake sahihi katika kuchanganya sayari. Maanake yeye ni udongo, kwa hiyo anatakiwa kuwa na mwanamke mwenye sifa ya maji kama vile D au P, H au T, L au X. Lakini kumbuka hapo ni bora achukue D au P. Kama atachukua L au X, H au T, matatizo yatakuwa makubwa sana, watashindwana sana, watagombana sana. Na ukumbuke kwamba KH ni H, Mwanahamisi ni H. Ukumbuke RKK tumefanya utafiti ndo tunazungumza, hatukuklaimisha vitabu ambavyo viliandikwa. Tulifanyia utafiti ulimwengu na binadamu. Kwa hiyo kuna majina kama uliklaimisha herufi ya kwanza ya jina ni kweli, lakini katika herufi ya kwanza ya jina kwa kutamka, na kwa kutamka kuna sifa ambazo tunaziweka. Mfano mtu anaitwa Mwanahamisi, wewe utasema herufi ya kwanza ni M, lakini huyu ni Hamisi mwanamke. Maana usije kusema mbona mimi mke wangu anaanza na M hapa, alafu ningekuuliza mke wako anaanza na M, tajia jina zima, anaambia Mwanahamisi. Kwa hiyo sayari ya maji ni kweli rafiki na yeye, lakini nyota hizi mbili ambao ni nyota ya nge na nyota ya samaki ni nyota pia ambazo zina changamoto sana, kwa hiyo bado zitamyumbisha, ambayo ni HT kama nge, LX kama samaki.
Itamwangamiza hii. Bora akawa na D au P alafu akawa amemzidi umri. La imeshindikana, atarudi kwenye nyota adui ambazo ni sayari ya upepo na sayari ya moto. Sayari ya moto ni kama vile A, M, Y, E, Q, I, U. Hiyo ni sayari ya moto ambayo pia ni adui kwake, si njema sana. Sayari ya upepo ni sayari ya CO, ni kama vile CO, GS, KW. Hiyo ni sayari ya upepo ambayo pia sio njema sana kwake. Japokuwa tunatoa nafasi sana kulingana na maswali yenu nitawajibu ili swali, mtapata jibu vizuri. Yaani tunatoa nafasi sana kwa wanawake wa G na S na K na W kutokana na sifa zao na J na V kwa mwanaume aina yoyote. Kwa hiyo tuseme kwamba hiyo pia si rafiki sana na yeye. La iwe bora at least avae achukue J au V mwenzie, itakuwa bora sana. D au P. Kwa hiyo mimi nasema ikiwa kama wewe ni V na unataka kutengeneza bahati katika somo, katika kutengeneza mfumo wa nyota, basi zingatia kuna somo linalofuata baada tukimaliza alfabeti hizi, lakini ni vizuri sana ukachukua kama sayari ya maji D au P, lakini wewe imekuzidi umri. Lakini kama utafeli basi chukua J au V, itakuwa bora sana kuliko ukachukua nyota ambayo adui. Changamoto zitakuzidi na hali ya pressure itakuzidi, inakuwa ngumu. Na niseme kitu kimoja, kulikuwa na matukio mengi ambayo tutayazungumza tena katika somo lingine la watu kujua. Chunguza utaona V au J hasa miaka 28 mpaka 30, kabla hajafika 35, hapa katikati wanapata matukio ya kujiua kulingana na hasira. Wana hasira kali sana, japokuwa wana akili nyingi sana. Ni waelewa na wana akili nyingi sana, wana bahati ya kufanya mambo mengi ya mazuri, ni matajiri, viongozi, watawala, wenye mamlaka, lakini hasira zao pia ni kubwa mno. Hiki ni kitu kinachoangamiza sana sana sana. Na sayari ya udongo ni moja katika watu ambao wanapata magonjwa marefu, yani kuugua katika kipindi kirefu. Sayari ya udongo inawakumba sana jambo hili. Na kulingana na akili nyingi, kuna wakati unaona kama wanadharau hivi, hata ukimshauri, lakini kwa sababu yeye ana akili nyingi. Unajua mtu mwenye akili anaonekana kama anadharau. Ni design ya kuangalia mtu aliyesoma alafu hujasoma, unataka kumshauri kitu, anakuona kama vile wewe, yani wewe unapoteza kabisa. Ni kwa sababu yeye anaamini shule yake. Sasa ni hawa watu wana akili sana. Kwa unapomshauri anaona kama vile hilo ni tatizo lao pia. Wana bahati ya kufanya chochote, iwe biashara, kazi, yani chochote wanachokijua duniani kinaingiza pesa, wao wakifanya huwa wanafanikiwa. Wana akili ya kutumia 100 iwe 200. Mungu kawapa ubali ujaliwa huo, wamebarikiwa sana wa jamaa. Bahati mbaya kama nilivyosema, herufi V wengi wanalogwa mno mno. Magonjwa kusikia kizunguzungu kuanzia umri wa miaka 15 wanapata sana kusikia kizunguzungu. Maumivu ya kichwa wanayapata sana, maumivu ya tumbo wanayapata sana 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 magonjwa haya. Na 35 mpaka 45 kupata maumivu, kupata tatizo la moyo. 35 mpaka 45 kupata ugonjwa wa kunyongea mpaka watu wakamwita mgonjwa wa HIV, hali ya kuwa sio kweli. Hiyo pia inawapata. Nzuri tu kidogo, labda kama viui atakuwa mnywa pombe, japokuwa pia ni mbaya kwa sababu pombe zao huwa zina pombe. Labda niseme kitu kimoja, J au V, mwanamke mwanaume, pombe kidogo ni dawa kwake. Hii nayo nilisahau kusema kwa sababu hii awamu ya sita mliomba niseme vitu vingi na mimi nalijua hilo, ndio maana tukaweka hii awamu ya sita. Kumbuka kwamba wewe ambaye unamuona leo RKK, hii katika utafsiri wa majina, hii ni awamu ya sita kulingana na jinsi ambavyo mlivyoomba, sikukusudia kufanya. Lakini Tunajaribu kusema vile vitu ambavyo tuliviacha acha baadhi ya vitu, na kuna vingi huwa hatuvisemi kulingana na kwamba bora ukija ofisini tutakupa. Kunywa pombe kidogo ni dawa kwako. Unapoacha kunywa kabisa ni tatizo kwako, na hasa kutokana na ile baridi ya viungo, kusikia viungo vinasikia shika baridi sana, namna yake ya kuvinusuru kupata pombe angalau kidogo ni dawa. Niwaambie hicho ukweli. Nisameheni kwa wale ambao mna imani zenu za tofauti tofauti, ila ukweli uko hivyo. Tutazungumza ukweli hapa kidogo. Okay, yako mambo mengi sana kwenye herufi V kama ilivyokuwa herufi J ni moja katika nyota kubwa, nyota yenye lokaa iliyobeba sifa ya uongozi na utawala, mamlaka na utajiri. Na changamoto zake kama nilivyosema katika miaka 28 mpaka 30 kupata matatizo mazito, labda kuua, kujiua au kuuawa, inampata sana. Mengi mabaya yanaweza kumfika katika kipindi hiki mpaka miaka 35 mpaka 45 kupata tatizo la ugonjwa wa moyo au sukari au ugonjwa wowote ambao pressure, lakini sana sana ni tatizo la moyo. Au kuanzia miaka 45 kwenda miaka 50, 60 kupata ugonjwa wa kudumu, pia hii inampata. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya RKK TV kwenye YouTube, na pia endelea kunifollow kwenye Instagram kama RKK 2021, ni follow pia kwenye TikTok, Facebook na Twitter, na pia endelea kunicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 5590 42 na mitandao mingine mingi ya kijamii, ni cheki kama RKK.